Zikiwa zimebaki wiki 3 ili kufikia sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, wafanyabiashara wa soko la Mgandini jijini Tanga wamelalamikia kudorora kwa biashara zao. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na MCL Digital, wamesema kuwa hali hiyo imetokana na hali ngumu ya maisha ambayo imesababishwa na watu kukosa fedha kwa ajili ya kununua mahitaji yao.
Biashara ni ngumu sana.
Inabidi serikali
Yaani mzunguko wa pesa umekuwa ni mgumu. Tunavyojitahidi, tunavyohangaika, lakini haiwezekani. Sasa yani hata tunaambulia kudaiwa madeni. Umesikia mama? Sasa kwamba ndio hivyo. Yaani hapa tunaishia tu kudaiwa kila kwanza mwenye biashara. Tunaona kama kuna uwezekano tunaomba jamii watusaidie.
Biashara ngumu mama. Tunauza maji hapa tunakopwa tu hapa. Ukiwaambia tulipeni wasema hatuna. Maisha magumu.
Unadhani sababu ni nini?
Uchumi mgumu mama.
Mwanzo ilikuwaje na sasa ikoje?
Mwanzo ilikuwa kidogo nafuu maisha, lakini sasa hivi ngangali sana, yani bila kufanya kazi huli. Kama sera ya mzee.
Unatoa wito gani labda kwa jamii?
Kwa jamii sisi tunaomba serikali tuone huruma. Yaani ipunguze hizi kodi nini, watu wasipate tabu sana. Hali mbaya. Hali ya maisha ngumu mamangu, ni hilo.
Mfanya biashara ndogo ndogo kama hizi za matunda, biashara sasa hivi ni tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunauza karibia 500,000, 600,000 tunaraza. Sasa hivi tunaraza 50,000, 30,000, laki. Kwa hiyo tunaomba serikali kidogo, maana tulikuwa tunafanya biashara na watu waliokuwa serikalini. Sasa hivi watu wa serikalini wamebana. Umeona? Kwa hiyo tunaomba serikali waachie watu wa serikalini tuweze kufanya nao biashara tena.
Aisee, msimu huu yani ni tofauti na mwaka jana. Maana yake mwaka jana tulikuwa tunauza biashara zinatoka vizuri sana, lakini msimu huu wa mwaka huu yani mbaya sana, kwa sababu yani tunakaa na biashara mpaka zinaoza, hela hamna kabisa, biashara inatuozea baoni, maingizo ni machache sana.
Okay, labda unatoa wito gani labda?
Mimi ninavyoona, ina maana kama ni vipi, ina maana watu wapewe ajira ili wapate kazi, ndio na sisi tutapata maingizo ya biashara.
Kuelekea Krismasi kama sasa hivi yani ilikuwa mapato ni mazuri na hela inaonekana, lakini sasa hivi yani kwamba pesa haionekani na machungwa yanakuwa magumu kwa kweli. Kazi kwa ujumla inakuwa ni ngumu moja kwa moja, na hatuelewi kama watoto wetu watavaa Krismasi huko tunakoelekea, maana hali ni ngumu. Mimi mwenyewe ya kula mchana tu na jioni na nshinda.
Unadhani sababu ni nini labda?
Siwezi kuelewa ni hii hali ya nchi au hali ya hewa, siwezi elewa. Maana matunda yalikuwa yanatoka, lakini sasa hivi hayatoki kabisa. Kwa siku unaweza ukaja hapo kuuza shilingi 5,000. 5,000 utakuwa ulipe ushuru. Ukitoka kwenye kulipa ushuru bado nyumba kodi na dai, bado mlo na watoto ndani na dai. Kuna kuvaa, kuna kusomesha. Hali inakuwa ni tete kwa kweli, haitoshi kipato hiki.
Kwani mara kwanza ulikuwa unaweza kuuza kiasi gani na sasa hivi unauza kiasi gani?
Yaani miezi 6 ya nyuma iliyorudi mpaka kuelekea miaka miwili tulikuwa tunauza kwa siku machungwa mtu unauza 3,000, 2,000, lakini kwa siku sasa hivi machungwa hata 500 ukiuza ni bahati tosha. Tena unaweza ukalogwa hata na wenzio wakikuona umeuza machungwa ya 500. Maana una bahati eti.
Soko la Mgandini ni soko linalotumiwa na wananchi wa jiji la Tanga, na soko hilo linatumika kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa za jumla na kwa bei nafuu.